Naam. Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel, ambayo tunazidi kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia. Polisi pamoja na waandamanaji wamekabiliana mjini Tel Aviv nchini Israel siku ya Jumamosi usiku kuamkia leo Jumapili, baada ya siku nzima ya maandamano ya kutaka kusitishwa kwa mapigano huko Gaza na kurejeshwa kwa mateka wote, kulingana na video kadhaa zilizowekwa kwenye mitandao ya kijamii. Katika video hizo, polisi waliopanda farasi pamoja na mizinga ya maji inaweza kuonekana katika uwanja wa demokrasia wa Tel Aviv wakijaribu kuwatawanya umati wa watu wanaokataa kuondoka na kusababisha mapigano makali. Katika maandamano tofauti, polisi walisema waliwakamata watu wawili kwa kufanya fujo baada ya kudaiwa kuondoka kwenye eneo lililoidhinishwa la maandamano kwenye makutano ya Kaplan kuelekea makutano ya Ariel na kuwasha moto na kuanza kuvunja amri bila kutii maagizo ya polisi. Afisa wa polisi alitangaza maandamano hayo kuwa haramu na kuonya kwamba ikiwa hawatawatawanya, polisi watalazimika kuchukua hatua. Mapigano hayo yalifuatia maandamano ya kuipinga serikali yaliyofanyika katika miji kadhaa kote Israel yakitaka kuachiliwa kwa mateka waliochukuliwa wakati wa shambulio la kushtukiza la Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 mwaka jana na kufanyika kwa uchaguzi mkuu nchini Israel. Takribani watu 250 walichukuliwa mateka wakati wa shambulio la ghafla la Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 kusini mwa Israel, ambapo watu 1200 waliuawa kulingana na maafisa wa Israel. Tangu wakati huo, vita vya kulipiza kisasi vya Israel dhidi ya kundi la Hamas huko Gaza vimeua zaidi ya Wapalestina 35,000 kulingana na Wizara ya Afya ya Palestina huko Gaza. Wengi wa waandamanaji katika mitaa ya Tel Aviv, Haifa, Rehovot pamoja na kwingineko siku ya Jumamosi walimlenga Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, wakiishutumu serikali yake kwa ufisadi pamoja na kukosoa jinsi alivyoshughulikia vita dhidi ya kundi la Hamas. Familia za mateka wa sasa na wa zamani pia walifanya maandamano ya kutaka kuanzishwa tena mara moja kwa mazungumzo na Hamas ili kuendeleza makubaliano ambayo yatawarudisha wote mateka wao nyumbani. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel PMO inaamini kuwa mateka 125 bado wanazuiliwa huko Gaza kufuatia makubaliano ya kuachiliwa huru mnamo Novemba mwaka jana ambayo yaliwaachilia mateka zaidi ya 100. Kati ya wale ambao bado wako Gaza, 121 walitekwa nyara mnamo Oktoba 7, wengine wanne walikuwa tayari wakishikiliwa kabla ya mashambulizi hayo. Ofisi hiyo ya waziri mkuu inaamini kwamba mateka 37 bado katika ukanda wa Gaza wamekufa. Mazungumzo ya makubaliano ya kusitisha mapigano na kubadilishana mateka yataanza tena Jumanne, afisa mmoja wa Misri mwenye ujuzi na suala hilo alisema. Afisa huyo wa Misri alisema mazungumzo hayo yatafanyika mjini Cairo. Afisa mmoja wa Israel anayefahamu suala hilo pia aliliambia shirika la habari la CNN kuwa mazungumzo yalipangwa kuanza tena wiki ijayo, lakini hakutaja eneo ambalo mazungumzo hayo yatafanyika. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.